Leseni hii ilitoka hapa mwaka 2013.
Ngoja, ukizungumza mambo ya leseni nitaanza kufunga sasa hivi hapa, sawa?
Okay.
Nimetoa maelekezo. Ukizungumza swala la leseni kwa sababu imetoka nje ya utaratibu, nitafunga mgodi huu wote sasa hivi. Ndio maana nimetoa wiki mbili. Usitafute justification ya kusema nani. Nimetoa wiki mbili kwa hekima kubwa, watu wakafanya kazi. Ukianza swala la leseni, manake watu waliotoa leseni wamefanya makosa, watu wa jiji wamefanya nini? Makosa, uharibifu mnaona. Kule watu wajenga magorofa. Usitoke toa justification hapa kuna nini. Nimetoa kwa hekima wiki mbili, watu wakakae waje na majibu sahihi.
Sawa.
Sio, umeelewa?
Tumekuelewa.
Sio umeelewa katibu? Sio kusema sababu mimi ni katibu wenzangu wamenituma niweze kusema hapana. Mkila nini maana nitakuja kustick na sheria hapa, tutatoa maamuzi mengine tofauti hapa.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Selemani Jafo ametoa siku 14 kwa Ofisi ya Madini Mkoa wa Dodoma, Jiji la Dodoma pamoja na Baraza la Taifa la Mazingira NEMC kufanya tathmini ya uharibifu wa mazingira zitokanazo na shughuli za uchimbaji wa madini ya ujenzi katikati ya jiji kinyume na sheria ya mazingira. Maeneo mawili yanayoonekana kutawaliwa na shughuli za uchimbaji huo wa madini ya ujenzi wa kokoto na kifusi ni lile la Iyumbu pamoja na Njedengwa ndani ya eneo la Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM. Amesema sheria ya mazingira inakataza shughuli za uchimbaji wa madini hayo ndani ya jiji. Hivyo anatoa wiki 2 kwa NEMC, Ofisi ya Madini mkoa na jiji kufanya tathmini ya kumpatia ripoti ya ushauri ili atoe maamuzi.
Kwa hiyo maana yake nini hapa ishara yenyewe? Maana hapa Dodoma inawezekana maeneo mengi vilima hivi vyote ndani ya muda mfupi vyote vitaondoka. Kwa staili hii ndani ya muda mfupi, maana vilima vyote Dodoma havitokuwepo. Itakuwa Dodoma mtu akija anaona ni plain, kwamba kusema Dodoma kulikuwa na kwamba kumbe sehemu hizi ni kwa sehemu ambazo ziachwe vizuri, katikati ya jiji kuna vilima, kuna vimiti, vyote mnaondoa. Na mnaelewa kwamba sheria ya mazingira na sheria mama. Kwa hiyo natoa maelekezo hapa. Kwanza naomba kwamba sijalizika na hii trend. Kwanza ninyi wenyewe kila mtu anazungumza kivyake. Sijalizika na hii kitu. Mtu wangu wa NEMC yuko wapi? NEMC, watu wa madini na watu wa jiji. Fanyeni tathmini. Sitaki kutoa majibu ya haraka haraka leo hii. Hatujui hali ikoje. Fanyeni tathmini ya vilima vyote vya hapa jiji la Dodoma. Zoezi la kwanza. Zoezi la pili, fuatieni sheria ibara 58 kifungu kimoja cha kwanza kinavyozungumza kati ya NEMC na jiji. Lakini ni watu wa madini ambao mnatoa leseni. Nitaenda kuhakikisha lazima muje hapa na kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya mazingira sura namba 58 kwa ajili ya kuona maeneo haya yote tuyatangaze tuweze kuyahifadhi. Tusipofanya hivi, maana ile jiji la Dodoma mtu baadaye akija haitaonekana ile Dodoma tunaijua. Maana inawezekana hivi vichuguu vyote, inawezekana sasa kila mtu ana kichuguu chake anaanza kuchimba. Sheria inakataza. Kwa hiyo hapa sitaki kutoa majibu ya haraka haraka. Watu wa jiji, NEMC na watu wa madini, nawapa wiki mbili, nataka nipate ripoti hiyo na ripoti ya ushauri, nini kifanyike. Ndio maana hapa sitaki kutoa majibu ya haraka, sababu kiongozi ukitoa majibu ya kukurupuka mwisho unafanya maamuzi yasiyokuwa sahihi. NEMC, jiji, madini, fanyeni hiyo kazi. Ndani ya wiki mbili nipate ripoti. Nini ushauri wenu? Kwanza angalieni tathmini ya hali ikoje katika vilima vyote. Kwanza nipate idadi ya vilima vya hapa, hali ikoje na nini kifanyike. Lakini hata hivyo nataka muje na ushauri jinsi gani tuvitangaze kwa mujibu wa sheria ya mazingira sura namba 5 kifungu kidogo cha 3 kinanipa mamlaka ya kutangaza haya maeneo kuwa maeneo lino yote. Naomba niwaambie kwamba sijalizika kabisa. Na hasa hii contradiction kwamba hakuna, inaonekana kwamba kila mtu anatupiana nani, na hawa watu wanachimba hata pata bila kupata maelekezo ya kimazingira. Na hapa ni katikati ya jiji, tunafanya maajabu ndugu zangu. Tunaenda katika miji yetu tunasema ukienda Dubai, ukienda wapi, watu wanalinda vya kwao. Sisi tunaharibu afu tunataka tufanye comparison zetu. Haiwezekani. Mmezuia mbona watu wako site na waendelea kuchimba na magari yanaingia?
Labda niseme lingine lilikuwa kwamba baada ile Mheshimiwa mbunge wa Dodoma mjini yeye aliomba wananchi waendelee kuchimba kwa
Kubwa zaidi au simsingizie mbunge hapa. Hapa tunaangalia sheria. Wala mbunge hapo hahusiki. Ni hapa simezuia. Sasa mbona watu wanaendelea kuchimba? Watu wa madini, kuna mtu amempa leseni hapa?
Leseni ipo mheshimiwa.
Kwa hiyo leseni na nyinyi watu wa madini mnatoa leseni katika miji ya watu. Alafu kule unaona kuna magorofa yanajengwa huku chini hata. Kwa hiyo mtu akimaliza gorofa lake pale, siku anamaliza na siku gorofa linazama kwa sababu huku chini watu washa nani?
Mheshimiwa, utaratibu ni kama ule tulieleza mwanzo kwamba sisi hatutoi leseni bila kupata.
Kwa hiyo jiji na watu wa madini mmeamua sasa kuliharibu jiji la Dodoma kwa makusudi. Yaani watu wa madini na watu wa jiji Mnatoana vibali wenyewe kwenye, huyu anatoa kibali, huyu anatoa nini, afu watu wanachimba katikati ya jiji. Ndugu zangu, hamuoni hii aibu? Hivi Watanzania tutaonekana ni Watanzania wa aina gani kufanya mambo kama haya? Jambo hili halivumiliki hata kidogo. Ni kama maelekezo yangu niliyotoa pale mwanzo. Jiji, kwa sababu nyinyi mmesema hapa mnisopisha, endelee na utaratibu wenu ambao mliendelea nao. Sitaki kutoa maamuzi ya jazba. Nawapa kazi wataalamu ndani ya wiki 2. Fanyeni kazi nipate ripoti. Tumemaliza.
Mheshimiwa Waziri,
Ndio. Njema kabisa.
nashukuru kutembelea.
Naam.
Mimi ni Mheshimiwa Diwani wa kata ya Iyumbu.
Ndio.
Hayo maamuzi ambayo yatasimamiwa, tunaomba na wanasiasa tuwepo, tutoe mwelekeo namna jinsi ambavyo Dodoma inatakiwa ikae.
Ndio.
Mimi nia yangu ni kuihekimisha jiji la Dodoma. Ni kuombe waziri kama inawezekana kwenye hayo maamuzi, na pia wanasiasa hasa diwani wa Iyumbu na diwani wa Dodoma mkuu.
Kwanza diwani, naomba niulize, umelizika na hii hali inaendelea?
Hii hali sijaridhika ni kwamba kuna msuguano nimeshaliingiza kwenye baraza.
Sawa.
Sawa, naomba niongee jambo.
Basi na kwa ngoja Mheshimiwa diwani. Nimeshukuru sana diwani kwa mawazo yako mazuri. Sheria yetu inasema NEMC itashirikiana na mamlaka za serikali za mitaa.
Na mtaa sawa.
Mamlaka ya serikali za mitaa maana diwani yuko ndani ya mamlaka ya serikali za mitaa. Kwa hiyo wazo lako diwani nimelipenda sana.
Sasa.
Ili mradi muje na jambo sahihi la kulifanya Dodoma lifanane kama jiji, tutunze mazingira. Lakini kama kuna watu wana shughuli zao wazifanye kwa utaratibu ambao nini utaelekezwa wapi waende wakafanye hizo shughuli vizuri, lakini jiji lifanye lilinde.
Na mimi nakubaliana na wewe waziri.
Yeah.
Kikubwa ambacho tunafanyia kazi tukiwa ofisini, tungekuwa tunafanyia kazi site, tungekuwa tumetoa mawazo, kwa sababu watu wanakuja na vibali wanatengeneza haya majukumu. Sasa ni kuombe kama ndio mwenye mazingira, tuombe tushirikiane kuona kwamba Dodoma tunaipeleka au nchi nzima inakwendaje kwenye utaratibu wa mazingira. Hilo ndio nahitaji kwako.
Mheshimiwa diwani, mawazo yako ni mazuri sana. NEMC hakikisheni mnashirikiana na jiji, madiwani wahusike, sawa, katika yale maeneo yale, muje na maamuzi sahihi ya jinsi gani tutalinda. Nataka hivi kwa sababu hapa Dodoma ndo tunaanza, lakini kazi hii tutaifanya nchi nzima.
Nzima, sawa kabisa.
Hapa Dodoma ndio reference area kwa maeneo mengine. Kwa hiyo nitake meneja fanye hii kazi, watu wa jiji, mkurugenzi wa jiji na timu yake, wataalamu wote. Madiwani nyewe mko katika baraza la madiwani, manake mna input yenu katika kutengeneza hiyo taarifa. Tupate idadi ya vilima na jinsi gani shughuli na nini ushauri ufanyike.
Sasa
Tuko pamoja? Ndio maana mheshimiwa diwani hapa sikuja kufanya maamuzi ya jazba. Mtu mwingine angesema funga hapa, fanya hivi. Nimesema tupate ripoti ya kitaalamu nini kifanyike kwa ajili ya rescue jiji.
mimi nikushukuru kwa busara zako, na busara ndio imejenga mazingira haya, tunakuwa pamoja kwenye utekelezaji wa majukumu ya umma.
Nashukuru mheshimiwa diwani. Nashukuru mheshimiwa diwani.
Kwa hiyo hilo niombe wataalamu katika msingi mzuri kuiweka Dodoma katika mazingira au nchi nzima tunaposhirikiana. Lakini mimi huwa na kauli moja, na kuandaa kuwa adui yangu nisiye kutarajia, kwa sababu nitakwambia ukweli baadaye utaniona mimi sio wa maana. Hilo niwaambie hivyo. Kwa msingi mkubwa tunatakiwa tujenge nchi yetu kwa kushirikiana na kuona haya mambo yanaenda katika utaratibu unaostahili kuiweka nchi katika mazingira mazuri. Asante sana.
Mheshimiwa diwani, nakushukuru sana.
Asante.
Jamani, nawashukuru sana.
Pia na mimi naweza labda nikaongezea kidogo.
Kwa upande wao, baadhi ya wachimbaji wa madini hayo wameonyesha utayari wa kuachana na uchimbaji huo ikiwa hatua hiyo itaonekana kama ndiyo njia pekee ya kunusuru mazingira. Agnes Peter, TMC News, Dodoma.